Sheikh ameandika baada al-asr mpaka al-maghrib. Hii ni fatwa tu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi. Tayari tuanze. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa sisi tulikuwa tumekubaliana tutasoma al-aqida al-wasitiyya. Al-aqida al-wasitiyya ni asili yake fatwa. Alikuja mtu kutoka Iraq, huwa mimi tunafanya katikati baina ya nchi kwa sababu hatuna ya kuzuia nje, wasitaki sana jirani wa kelele au wenyewe mshawakera, ongeza kero kero. Kuna mtu mmoja alitoka kutoka mji unaitwa Wasit katika Iraq, akaja moja kwa moja mpaka Damascus, Syria. Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam, jina lake Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam, Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah. Taymiyyah ni bibi yake, alikuwa ni alim mkubwa, mwanachuoni mkubwa, akamsomesha. Na huyu Taymiyyah mume wake pia alim, anaitwa Al-Majd ibn Al-Majd, anamuita Al-Majd. Na huyu Al-Majd alimzaa nani? Pia ni mtoto wake baba yake Ibn Taymiyyah, alim katika, alikuwa ni mufti wa Syria. Alimzaa nani? Ahmad ambaye tunasoma sasa hivi kitabu chake, anajulikana Ibn Taymiyyah. Sayyidi mashhur, alijulikana kwa bibi yake kwa sababu alikuwa anasoma kwa bibi yake. Kuna maalumati nyingi sana na habari nyingi kuhusiana na Ibn Taymiyyah, lakini muda wetu ni mdogo sana. Inshallah Allah akijalia fursa nyingine tunaweza kufanya siku moja siku maalum au mada maalum au darasa maalum kwa ajili ya Ibn Taymiyyah, kwa sababu alipata mtihani mbalimbali, hajaoa, aliishi zaidi ya miaka 60 hakuoa. Asilimia kubwa katika maisha yake ni katika jela, katika mitihani, watu ambao wamemchukia, mara akafukuzwa akapelekwa Misri, mara akapelekwa wapi, mara mpaka mwisho akafa aliyekuwa amekufa katika jela. Na asilimia kubwa katika vitabu vyake, kama si nusu yake, asilimia kubwa alivitunga kwenye jela. Hii ni fatwa aliandika baada al-asr mpaka al-maghrib min hifdhi yake. Ibn Taymiyyah alikuwa hatizami kwenye vitabu mpaka al-Imam az-Zahabi na baadhi ya ulama, mfano wanafunzi wake Ibn Abd al-Hadi, al-Imam Ibn Kathir, wote hao ni wanafunzi Ibn Taymiyyah, Ibn Kathir, Ibn Abd al-Hadi, Ibn al-Qayyim, Shamsuddin, Imam az-Zahabi, wengi ni katika wanafunzi wake. Pia mkuu wake Ibn Kathir anaitwa Yusuf ibn al-Hajjaj, Yusuf ibn al-Mizzi Abu al-Hajjaj, ni alim mkubwa, mkubwa kuliko Ibn Taymiyyah. Alimsomesha Ibn Taymiyyah na Ibn Taymiyyah alimsomesha huyu Sheikh. Walikuwa wanasema hadithi haijulikani kwa Ibn Taymiyyah, hiyo sio hadithi. Alikuwa ni mtu ajabu sana katika fiqh tangu utotoni. Alianza kusomesha na kutoa fatwa akiwa na miaka 17. Inshallah tupata muda mzuri kwa ajili ya kusoma yote. Sisi tunataka kumaliza kitabu haraka, kama mnavyoona karatasi 40 kwa mujibu wa Sheikh. Kwa hiyo itabidi kuanzia sasa hivi saa 5 mpaka pengine salatu dhuhur, au tunaweza kuongeza baada ya dhuhur kidogo kwa ajili ya kumaliza karatasi 10 za leo. Kwa hiyo nikifika katika karatasi 10 katika mahesabu yenu utaniambia ustadhi, mpaka hapa basi, naomba samahani. Angalia mpaka 24 au nimekosea? Nimehesabu karatasi kama vile kuhesabu pesa. Basi katika sura fi surati al-A'raf qawluhu inna rabbakum mpaka mwisho.
Kesho insha Allah Tanzania waqala fi surati Yunus. Lazima leo tumalize karatasi, na kwa sababu tulikubaliana tuanze saa 4 na imeshindikana kidogo, hii sali moja tutaifidia baada ya dhuhuri. Mimi nafikiri na darasa mbili, hii ratiba yenu nyingine tuzungumze na Ustadh Muhammad, na nyinyi nafikiri mna ratiba yenu wenyewe kwa wenyewe, sawa au sio? Darasa mbili baada ya asr insha Allah Bulugh al-Maram tusome mpaka saa 12, 12 mpaka al-maghrib kupumzika, baada al-maghrib endelea mpaka isha siku ya Alhamisi insha Allah. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. قال شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن عباس بن تيمية رحمه الله تعالى في كتابه الفتوى الواسطية. Na pia kuna maana nyingine ahlul ilm wanaitaja, wanasema naam, wanasema kitabu kinaitwa Alwasitiyya kwa sababu fatwa yake ameifanya kuwa ni wasat, wasitiyya min alwasat. Katika alitaja msimamo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa ni katikati baina aljahmiya, kundi la aljahmiya ambao wanakanusha sifa za Allah na majina yake moja kwa moja, wanasema Allah hana majina wala hana sifa. Na vile vile baina al-ash'ira wal-mu'tazila, makundi mawili. Al-mu'tazila ni mama akazaa mtoto anaitwa al-ash'ira. Hao al-mu'tazila ambaye ni mama wanaitakidi ya kwamba Allah ana majina, lakini majina yake hayana maana. Ukisema Ar-Rahman, jina la Ar-Rahman halifahamiki maana ya Ar-Rahman nini. Sisi tunaamini kuna Ar-Rahman, jina lake anaitwa Ar-Rahman, lakini nini maana yake Ar-Rahman hatujui. Likachimbuka kutokana na Al-Mu'tazila kundi lingine, wakasema sisi hatuko tayari, hatuko pamoja nanyi, tunathibitisha majina Allah na sifa zake, lakini katika sifa za Allah tunathibitisha sifa saba tu, na sifa zote tunazipinga, tunazikanusha, hatuziamini. Ibn Taymiyyah ametaja aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ya kuwa ni katika baina al-Jahmiyya an-nufaq, wakanushaji sifa za majina ya Allah na sifa zake, na al-Mu'tazila ambao wanachagua, wanathibitisha mengine na kukanusha vingine. Na pia katika babu al-qadar, mlango wa qadar, kuna al-qadariyya. Hawa al-qadariyya wanaitwa nufatu al-qadar, wanakanusha qadari za Allah, wanasema Allah amekadiria qadari za kheri tu, ama qadari za shari hana habari nazo, hazijui wala hazifahamu. Zikitokea duniani anapata taarifa zikishafanyika. Mwizi fulani kaparamia nyumba, amani jina lako, aliparamia nyumba Ismail usiku kabla hajapanda hajaingia, Allah hana habari, hajui. Akishaiba, akishakimbia, akashabeba laptop yake na kiposhi cha fedha, ndio anapata taarifa. Wanaitakidi hivi, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala la ya'lam bishar. Hao wanaitwa al-qadariyya. Kwa hiyo wanasema binadamu halaumiwi juu ya hao al-qadariyya. Pia kuna al-jabriyya, kundi wanaitwa al-jabriyya. Hao wote walikuwa walianza tangu mwanzo wa Uislamu, mwanzo zama za tabi'in na mwisho zama za masahaba, walijitokeza watu kama hao na makundi kama haya, na asilimia kubwa ukiangalia asili yake inarudi ila Yahudi, Mayahudi. Sasa hawa aljabriya wanasema binadamu akifanya kosa halaumiwi kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kila kitu juu ya binadamu, na wanatia shubuha, wanatumia zile ayati wanaziingiza kama shubuha, wanachanganya watu, wanasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kwa hiyo mzini kwa kizini, anakuambia mimi sijazini kwa hiari yangu. Kwa hiyo Allah amekadiria ya kwamba binadamu anafanya kila kitu, basi mimi nimefanya kwa kadari za Allah. Mwizi, jambazi, kadhalika, wote.
Hawa wakifanya maasi wanafanya kwa kadari za Allah, kwa hiyo hakuna namna, yani hawezi. Allah amepanga atafanya maasi, lazima atafanya maasi, yeye hana khiari. Kwa hiyo nakwambia vipi Allah anamwadhibu mja wake juu ya jambo ambalo ameliandika juu yake? Unaona itikadi yao. Kadhalika kuna almurji'a. Hawa almurji'a wanasema imani Iblis au imani ya aliyemuovu katika umma sawa, imani yake sawa sawa na imani ya Jibril na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wa Uthman na wengine. Kwa maana kama kuna Muislamu ambaye ni muovu, kunywa pombe, anafanya zina, anafanya maasi, madhambi makubwa, amezama katika uovu, lakini yeye ni Muislamu, basi hakuna tofauti baina yake katika imani na baina ya Abu Bakar as-Siddiq. Hakuna tofauti baina yake na baina ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu imani kwao ni daraja moja, haigawanyiki. Ibn Taymiyyah katika kitabu hicho ameleta aqida ya Sunna Jamaa kwa wakati chake, katika mlango wa masahaba, katika mlango wa iman billah, katika mlango wa qadar, katika mlango wa iman bil ghaib, kuamini ghaib, na mambo mengine ambayo tutasoma. Nitajaribu kutaja ishara baadhi ya maeneo sehemu kama hizi, na inshallah mtu kama anaendelea katika masomo ya dini atakuja kujua mambo mengi. Qala bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alladhi arsala. Taban katika kila kipengele, kila lafzi moja kuna ilmu ndani yake, lakini sisi tunafanya ikhtisar. Hata kwa kuweka bismillah kuna sababu. Hata katika albaa, katika neno la bism ina maana yake, hata katika ism ina maana yake. Lafdh aljalala, arrahman, arrahim, alhamd lillah. Kwa hiyo hatuwezi kusoma kila kitu, kwa hiyo unafanya ikhtisar na kuisoma. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Anasema shukrani zote za Allah anastahiki Allah ambaye arsala rasulahu, amempeleka mjumbe wake, bilhuda, kwa uongofu ambayo ni dini al-Islam, alikuma kwa dini ya al-Islam, ihdina as-sirata al-mustaqim, al-huda, al-hidayah, kulingania katika dini ya Uislamu. Na al-hidayah inagawanyika sehemu mbili. Hidayah ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, si haki ya waja wake. Na hii ni katika kauli Allah, innaka la tahdi man ahbabta. Nani anayeongoza watu? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo ni haki ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu kumlingania ammi yake Abu Talib katika hidayah, amesilimu hajasilimu, amekubali hidayah hajakubali. Kwa nini? Kwa sababu si katika mkono wake sallallahu alaihi wasallam kumuingiza mtu katika Uislamu, kumtoa katika sehemu fulani dini nyingine kumuingiza katika, si haki yake. Hii ni hidayah ya kwanza, inaitwa hidayah at-tawfiq wal ilham, kumwafikisha mtu, kumuingiza katika, kumpitia ilham na kumuingiza katika dini ya Islam. Hii ni haki Allah peke yake. Hidayah ya pili, hidayah ad-dalala wal irshad, hidayah ya kulingania, hidayah ya kuelekeza. Hii ni haki ya anbiya na wafuasi wao. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi, hakika wewe tahdi, unaongoza ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo Rasul sallam yahdi ni maana yake yahdi, si kwamba anamtoa mtu katika dini nyingine au katika mila zingine anamuingiza katika mila za Islam kwa khiari yake, kwa matakwa, la, bali anamlingania, anamshawishi, anamuelekeza, anamfahamisha. Akikubali hidayatullah peke yake, asipokubali Mtume sallam hidayah yake nini? Ufikishaji. Wazi? Inna qala alladhi arsala rasulahu bilhuda, wa alhuda hapa ni dalala wal irshad, na vile vile alhuda hapa ni kulingania katika khair na haki, wa din alhaq, din alhaq din alislam, inna ad-din 'inda Allah alislam, wa man yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbala minhu, atakayetafuta dini isipokuwa dini ya Islam haitakubalika kwake. Liyudhhirahu ala ad-din kullihi, ili iwe dhahir, ishinde dini zote. Wakafa billahi shahida, anatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa shahidi, wa shahidi juu ya waja wake siku ya Kiyama, ya kwamba yeye alipeleka wajumbe watume wake Anasema subhanahu wa ta'ala, rusulan mubashirin wa mundhirin, aliwatuma wajumbe mubashirin, wanabashiria waja wake kwa kheri yake na pepo yake na rehema yake, wa mundhirin, na waonyaji kutokana na adhabu ya Allah na ghadhabu yake na moto wake, na vile vile kwa ajili ya kusimamisha hoja yake juu ya viumbe, na vile vile ni kuwatakia waja wake rehema. Yote na zingine zingine ambazo hazijatajwa, yote ni dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi juu ya waja wake, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam vile vile ni shahidi. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, peleka sisi ni shahidi juu yao. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Tulisema nini maana yake ashhad? Natangaza, naelimisha, naweka wazi, nabainisha, ninaitakidi, ninaamini hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah wahdahu la sharika. Hana mshirika katika ufalme wake, katika uumbaji wake, katika uendeshaji wake, hana mshirika katika ibada zake, hana mshirika katika majina yake wala sifa zake. Iqraran bihi, katika hali ya kukiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na upweke wake, wa tauhida, na kumpokesha katika haya mambo matatu: majina yake, urububia wake, yani ufalme wake na uendeshaji wake na nini na kuumba kwake, vile vile kumpokesha katika ibada zake, vile vile kumpokesha katika majina yake na sifa zake. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, vile vile ninatangaza, ninatoa habari, ninabainisha, ninaelimisha. Ndio maana muadhin akiadhini anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, anatangaza. Vile vile wewe Muislamu unatangaza ya kwamba Muhammad Abdullah wa rasuluhu, ni mja wa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, tasliman mazida, sallallahu alayhi. Kwa maana mtunzi hapa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsalie nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio imekuja katika Qur'an, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii, basi enyi mlioamini sallu alayhi wa sallimu taslima. Na as-sala kutoka kwa Allah juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, maana yake nini? Maana yake kumtaja kwa utaji mzuri mbele ya viumbe bora, mbele ya malaika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Kwa hiyo ukisikia Allah yusalli ala nabii, maana yake anamtaja, anamsifu mbele ya malaika. Malaika wakimsalia Mtume sallallahu, maana yake nini? Wanamwombea dua. Sisi tukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake tunamwombea dua. Kwa hiyo sala ya Allah juu ya mtume wake kumsifu, kumtukuza. Sala yetu sisi au malaika juu yake ni kumwombea dua. Tasliman, tasliman ni kusisitiza katika, yani kumsalimisha katika dua, kumsalimisha, kumweka katika sehemu ya amani. Mazida ni ziada katika salamu na sala na dua baada ya dua. Kisha baada ya kumaliza utangulizi fulani katika mukaddima wake amesema i'tiqadu al-firqa an-najiya al-mansura, kwa sababu yeye aliulizwa juu ya itikadi ya ahli sunna wal jamaa ni nini, akaanza kutaja mukaddima wake na dibaja yake, kisha akasema i'tiqad ni itikadi al-firqa an-najiya, kundi litakalookoka, yani يوم القيامة, al-mansura, ambayo litanusuriwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, ila qiyam as-saa, watanusuriwa mpaka kusimama kiyama. Nafikiri mshawahi kusikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mayahudi wamegawanyika makundi 73, Manasara 72, Mayahudi 71, Manasara 72, Waislamu watagawanyika makundi mangapi? 70, wote fi nar illa wahida. Kuna riwaya Mtume sallam anasema aljamaa, na ndio maana wanaitwa ahlus sunna wa aljamaa. Kuna riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni wale ambao walibaki na wakadumu juu ya yale ambayo ilikuwa juu yake mimi na masahaba wangu. Sasa hapa Sheikh anasema wanaitwa mansura kwa sababu watanusuriwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazalu ta'ifatun min ummati, halita katika bali itaendelea kubaki na kudumu kundi katika umma wangu, Ala alhaqi, juu ya haki, dhahirin. Dhahirin maana yake wananusuriwa, wako wazi, wameshinda. Katika baadhi ya alfadh mansurin, wananusuriwa na Allah. Ila qiyam as-saa, mpaka qiyam as-saa. Ahli sunnati wal jamaa ni nani? Ni ahli sunna wal jamaa. Kwa nini inaitwa ahli sunna wal jamaa? Kwa sababu Mtume sallam alisema alaikum bi sunnati wal jamaa, kwa sababu anasema kwa sababu ni hum al jamaa. Sawa. Na Ibn Abbas radhiyallahu anhu katika tafsiri kauli Allah yawma tabyaddu wujuh, alitaja Ibn Kathir katika tafsiri Ibn Kathir, yawma tabyaddu wujuh, siku ambayo kuna nyuso zitakuwa na nuru zitang'aa, wataswaddu wujuh, na nyuso zitakuwa na giza. Ibn Abbas anasema zitakuwa na nuru nyuso za ahli sunna, nyuso za ahli sunna, dalili ya kwamba jina la ahli sunna lilikuwa likitumika wakati wa masahaba. طيب itikadi yao nini? Al-imanu billah, kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal ba'th ba'da al-maut, na kufufuliwa baada ya umauti, wal iman bil qadar khairihi wa sharrihi, na kuiamini qadar khairi yake na shari yake. Zote hizi imani ahli sunna wal jamaa wanaziamini. Wa min al-iman billah, anaanza kutaja miongoni mwa itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa katika kipengele cha iman billah, ni miongoni mwa kuamini Allah al-iman bima wasafa bihi nafsuhu fi kitabihi, kuyaamini yale ambayo Allah amejisifu nazo ndani ya kitabu chake. Anasema mimi kadha, mimi kadha, mimi kadha, mimi kadha. Allah tabaraka wa taala amejisifu fi al-Quran kwa sifa mbalimbali. Ahlus-Sunna wal Jamaa wanaamini zile sifa kwa sababu amejisifu yeye mwenyewe nazo. Wa Allah subhanahu wa ta'ala a'lam, ni mjuzi kwa nafsi yake kuliko viumbe wake. Kwa hiyo asije mtu akampangia Allah, wewe unastahili sifa fulani, ustahiki sifa fulani, wewe unatakiwa kuwa na sifa kadha, utakiwa kuwa na sifa kadha. La, antum a'lamu billah, nyinyi ni wajuzi zaidi kuliko Allah. Wako baadhi ya watu wanasema hapana, hii sifa si sifa ya Allah, hii sifa ni sifa ya Allah, hii sio sifa ya Allah. Wewe ni nani? La, bali sifa zote ambazo Allah amejisifa nazo ndani ya Qur'an sisi tunaziamini. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe tabaraka wa taala Mola wetu alizitaja. Wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, vile vile tunaamini, wanaamini Ahlus-Sunna wal Jamaa kwa sifa ambazo mtume wake sallallahu alaihi wasallam amemsifu nazo, yaani amemtaja kwamba hizi ni sifa zake. Mathalan fi al-Quran Allah tabaraka wa taala anamwambia, nashinda kuvumilia kidogo mpaka baada ya dhuhur ufanye kailula upumzike. Usingizi hauruhusiwi. Akisinzia mtu nitamsimamisha, si kwa nia ya kuondosha usingizi, kwa sababu hawezi akasinzia akiwa amesimama, au sio? Lengo ni kusaidiana. Kwa hiyo anasema subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume, nabbi ibadi, waambie waja wangu, anni, ya kwamba mimi al-Ghafur ar-Rahim, wa anna adhabi wal adhabu al-alim. Sawa, hii ni aya mbili katika sura al-Hijr. Kuna sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa الملك الرحمن الرحيم، والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون، والله الخالق البارئ المصور له الأسماء إلى آخر الآية. Hizi zote ayat na majina na sifa anajisifu nazo subhanahu wa ta'ala. Sasa unakuja wewe unasema hapana, wewe Allah hustahili kusifika na sifa hiyo, wewe na sifa sunna min ghairi tahrif wala ta'til, yani unakubali hizi sifa majina yake na sifa zake, min ghairi, bila ya tahrif. Tahrif nini maana yake? Kubadilisha. Arrahman ala al-arsh istawa, unakuja unasema hapana, istawa ni batil, sema istawla, unabadilisha. والتبديل في القرآن أنواع.
Tahrif inakuja fi Qur'an, tahrif lafz badali ya stawa unasema stawla. Wewe mwenyewe kwa fikra yako na imani yako unaona stawla, istawa haitakiwi kwa Allah. Aliyekuwa Allah anasema stawa, uone leo istawa haifai, bora stawla. Kwa ujuzi wa binadamu na upana wa elimu yake mpaka akamzidi Allah katika elimu yake, akasema yeye Allah, wewe umekosea katika kusema stawa, wewe mimi nakurekebisha, nasema bora stawla badala ya stawa. Wapo watu ambao wanasema hivyo, walilasaf alshadid, kwa masikitiko. Sheikh Abdullah Al-Farsi alitaja hii, lakini yeye ananukuu makosa, ni binadamu, Allah amsamehe. Asilimia kubwa katika tafsiri yake, lakini kuna makosa mengi kwa sababu alikuwa akinukuu kwa Al-Fakhr Ar-Razi katika tafsiri yake, akinukuu kwa baadhi ya tafsiri, na zile tafsiri zina balaa kubwa sana. Kadhalik Sayyid Qutb, kadhalik Sabuni, na tafsiri nyingi zinahitaji kuangaliwa. Leo tafsiri nzuri ambayo ina tafsiri juu ya itikadi ya Sunna wal Jamaa, tafsiri Sheikh Abdurrahman bin Nasir Al-Sa'di, inaitwa tafsir Al-Karim Al-Mannan, na tafsiri Sheikh Ibn Kathir, na tafsir, lakini hizi tafsiri zingine zina makosa. Tafsiri Al-Qurtubi ina makosa, tafsiri Aya Al-Jalalain ina makosa fulani katika aqida. Unaweza ukasoma, lakini lazima uwe na msingi vizuri katika kujua aqida al-Sunna wal Jamaa kwa ajili ya kutofautisha makosa kama kujua makosa kama haya. Kwa hiyo min ghairi tahrif, tuseme bila kubadilisha. Kubadilisha imma katika lafz, mathalan istawa unasema istawla, au katika maana, bal yadahu mabsutatan, yada mikono yake, unasema si mikono yake, ni nguvu zake. Unabadilisha lafz na maana yake, inaitwa tahrif. Wala ta'til, wala kukanusha. Unakanusha, unasema hapana, Allah subhanahu wa ta'ala majina haeleweki maana zake, maana na maana. Kwa hiyo Allah maana yake imeshusha Qur'an haieleweki. Hii kweli inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha wahi ambao haufahamiki kwa jawabi. Wa min ghairi takyif wala tamthil, na vile vile bila takyif kutaja namna yake, sifa za Allah, majina yake. Unasema sifa ya Allah, sifa fulani inafanana na sifa yangu mimi Abu Zakaria, waliyadhu billah, au mkono wake unafanana na mkono wangu, au ujio wake unafanana na ujio wangu, au kucheka kwake unafanana. Inaitwa takyif, afwan, kutaja namna yake, kaifia yake. Kwa hiyo Ar-Rahman ala al-arshi istawa, unasema amekaa hivi, amefanya hivi, unataja ile staili ya sifa yenyewe, la yajuzu. Kwa nini? Kwa sababu swala la ghaib, wala tamthil, wala kutaja mfano wake. Unasema sifa fulani mfano wake sifa fulani, sifa ya Allah fulani mfano wake sifa kwetu sisi wanadamu fulani, la yajuzu. Kuna baadhi ya makundi wanaitwa al-mumathila, walitokea wakati wa masahaba matabi'in, walikuwa wanaitwa al-mumathila. Mmoja alikuwa kikao cha lake, alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uso kama uso wangu, ana mkono kama mkono wangu, ana alipofika kwenye tupu anasema nina aibu kutaja kwamba natupu kama mimi, lakini ningetaja. Hao zanadiqa, hao kufar zanadiqa ya'malun lilyahud, kwa sababu hakuna muislamu ambaye anamwamini Allah akasema maneno kama hayo. Allah ana ndevu kama mimi, ana kadha kama mimi, ana kadha kama mimi. Alipofika kwenye tupu akasema naona haya kusema na tupu kama mimi. Wallahi wewe huna haya. Tayeb, anasema bal yu'minuna bi anna Allah subhanahu, bali wanaamini kwamba Allah mtukufu laysa kamithlihi shay, hakuna chochote mfano wake, si katika majina yake wala si katika sifa yake, sifa zake, wala si katika uendeshaji wake, wala kuumba kwake, wala katika ufalme wake, wala katika kuumba kwake. Laysa kamithlihi shay abadan, si katika majina yake wala sifa zake. Wa huwa as-sami'u al-basir. Angalia, amekanusha kisha akathibitisha, ili wajue wanadamu ya kwamba yeye tabaraka wa taala na sifa zake na majina yake, lakini hana mfano wake katika majina yake na sifa zake. Na alifahamu tabaraka wa taala kwamba kuna baadhi ya watu katika viumbe wake watakuja kumfananisha na viumbe wake, au watakuja kukanusha, au watakuja kubadilisha majina yake na sifa zake. Akakanusha zile ambazo hazifanani, hazikubaliani na utukufu wake, na akathibitisha yanayokubaliana na utukufu. Akasema wa huwa as-sami'u al-basir.
Wa huwa yeye subhanahu wa ta'ala mwenye kusikia na mwenye kuona. Fala yanfuna anhu ma wasafa bihi nafsahu, hawakanushi kwake sifa ambazo amejisifu nazo katika nafsi yake. La yanfuna anhu ma wasafa bihi nafsahu, yani sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu nafsi yake nazo hawazikanushi zile sifa. Wala yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, wala hawabadilishi maneno kutokana na sehemu zake, sehemu yake. La, yani maana yake mathalan hawasemi arrahman ala al-arsh istawa, wanasema istawla. La yuharifun, sio badilishaji ahli sunna wal jamaa. Alkalim maneno yake tabaraka wa taala, alkalim hawabadilishi maneno yake subhanahu wa ta'ala kutokana na maana zake na lafzi zake. Wala yulhiduna fi asma'illah, wala hawafanyi uovu katika majina ya Allah wa ayatihi, na aya zake. Al-ilhad maana yake ni kupindisha na kubadilisha. Ar-Rahman ala al-arsh istawa, unasema istawla, bal yadahu mabsutatan, mikono yake imekunjuliwa, unasema hapana imekunjuka, mikono yake hapa neema zake. Anasema subhanahu wa ta'ala kullu shay'in halikun illa wajha, isipokuwa uso wake. Anasema hapana, si uso wake, bali ni dhati yake. Hawafanyi hivi ahlusunna, wanabadilisha, wanafanya uovu na ilhad katika kubadilisha majina ya Allah na aya zake subhanahu. Wala yukayifun, wala hawatajii sifa zake namna fulani, kaifia fulani, shakli fulani, staili fulani, la. Wala yumathiluna sifatihi, wala hawafananishi sifa zake bisifati khalqihi, kwa sifa za viumbe wake. Liannahu subhanahu, kwa sababu yeye alitakasika, la samia la, hana mfano wake katika majina yake. Samii, hana mwenye majina kama majina yake. Ulishawahi kusikia kwamba kuna binadamu anaitwa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min? Hatujai kusikia. Kwa nini? Na hii ni muujiza, dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la samia lahu, laysa lahu kufuwan ahad. La samia lahu, yani hana mwenye majina kama majina yake, hakuna mwenye majina kama majina yake. Wala kufa la, mfano wake, mwenye uwezo kama yeye. Wala nidda la, mwenye kulingana naye katika nguvu, mwenye kushindana naye hakuna. Wala yuqasu bi khalqihi, wala hafananishwi kwa viumbe wake. Almiqyas, kusawazishwa, kufananishwa, kusawazishwa na viumbe wake, la. Fa innahu subhanahu a'lamu bi nafsihi wa bi ghairihi, kwani yeye subhanahu ni mjuzi kwa nafsi yake na kwa yeye katika viumbe wake. Wa asdaqu qila, na mkweli katika kauli. Wa ahsanu haditha, na aliye mzuri katika hadithi na masimulizi, min khalqihi, kuliko viumbe wake. Ukisinzia mimi napata usingizi. Kwa hiyo mwisho tunaacha kitabu tunaanza kusinzia wote sasa hivi. Ustadhi, usiweke mikono yako nyuma. Hii ni sehemu katika, yani ukiweka mikono nyuma maana yake unakaribisha usingizi. Na wewe nitakuangalia sana kwa sababu umeegemea, kwa hiyo kwa makini. Thumma rusuluhu sadiquna musaddaqun. Sehemu yote ukiona tofauti fulani baina matamshi ya chapa yangu na kwako, basi fahamu kwako hapa imetoka nje ya usawa. Thumma rusuluhu, kisha wajumbe wake, mitume wake, sadiqun, wa kweli, musaddaqun, na wamesadikishwa, yani na Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma na akawasadikisha, akawaamini, akawakubali. Bikhilafi, tofauti, alladhina yaquluna alayhi ma la ya'lamun, tofauti na wale ambao wanamzulia Allah, wanamsingizia yale ambayo hawayajui wenyewe kabla ya Allah, hawayajui wala yafahamu, wanamzulia Allah subhanahu wa ta'ala ma la ya'lamun, kwa mambo ambayo hawayajui. Ar-Rahman arsh istawa, sema la istawla, antum la ta'lamun. Wala yuhituna bihi ilma, anasema subhanahu, la yuhituna bihi ilma, Hawakumjua Allah ukweli wa kumjua, hawakumzunguka Allah ukweli wa kumjua. Vipi wanampangia Allah katika sifa zake? ولهذا قال سبحانه، na kwa hilo alisema Allah subhanahu aliyetakasika aliyetukuka, subhana rabbika rabbil izza, ametakasika Mola wako, Mola wa izza, Mola wa utukufu, amma yasifun, kutokana na wanavyomsifu wao, yani hao wenye kubadilisha, wenye kukanusha. Allah ametakasika kutokana na wanavyomsifu wao. Wa salamun ala almursalin, hapa anawasifu nani? Almursalun. Juu amesema Sheikh sadiquna musaddaqun, analeta dalili kwamba wajumbe wa Allah ni musaddaqun, wamesadikishwa na Allah. Ndani aya anawasifu salamun, salama, salam, amani, rehma, khairi, fadila, daraja, baraka juu ya wajumbe wake. Walhamdulillah rabbil alamin, na shukrani na hamdi zote za Mola wa walimwengu wote. Fasabbaha nafsahu amma wasafahu bihi almukhalifuna lirrusul, akajitakasika akaitakasa nafsi yake amma wasafahu, kutokana na yale waliomsifu nayo, bihi nayo, almukhalifuna, wanaokhalif lirrusul, wajumbe wake, waliotofautiana wajumbe wake. Allah subhanahu wa ta'ala akajitakasa na sifa ambazo wamemsifu nazo wenye kuwakhalifu wajumbe wake. Wasallama ala almursalin, yani katika hii aya kwanza kaja amesema subhana rabbika rabbil izza, amejitakasa kwanza mwenyewe kutokana na sifa za batil za uovu ambazo ametuhumiwa nazo. Kisha sallama ala almursalin, akashusha salamu na amani juu ya ujumbe wake. Kwa nini? Bisalamati ma qalu, kutokana na usalama na kheri na amani katika yale waliyosema, na usalama wake minan naqsi wal aib, kutokana na naqs na aib. Naqs na aib maana yake ni mapungufu. Hakuna mapungufu katika maneno ya Allah na majina yake na sifa zake. Wa huwa subhanahu qad jamaa fima wasafa bihi nafsahu baina an-nafi wal ithbat, na yeye subhana alikusanya baina ya vitu viwili, fima wasafa bihi nafsahu, yani katika sifa alijisifu nazo baina ya vitu viwili alikusanya Allah. Ni vitu gani? Baina an-nafi wal ithbat, baina ya kukanusha na kuthibitisha. Mfano wake fi tauhid, la ilaha kukanusha, illa Allah kuthibitisha. Sawa? Kukanusha yote yanayoabudiwa pamoja na Allah na kinyume chake. Illa Allah kuthibitisha ibada ni haki ya Allah, milki yake yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika majina yake na sifa zake alikusanya subhanahu wa ta'ala, katika sifa zake afwan, alikusanya katika sifa zake baina ya mambo mawili, baina ya kukanusha na kuthibitisha. Tayeb, kukanusha ni kitu gani? Sifa za mapungufu, na kuthibitisha sifa zake yeye mwenyewe za ukamilifu. Sawa? Kwa hiyo katika hii aya anasema subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alikanusha sifa za mapungufu, za upungufu juu ya nafsi yake, na akathibitisha sifa za ukamilifu alikuja nazo almursalun, wa salamun ala almursalin walhamdulillah rabbil alamin. Amethibitisha alhamd ambazo ni sifa za kheri za njema za kwake yeye mwenyewe anazistahili. Amethibitisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu wote. Wa fala udula li ahli sunnati wal jamaa, basi hawapindi ahli sunna wal jamaa wala hawatoki amma jaat bihi almursalun, nje yale walikuja nayo mitume wao. Fa innahu, kwani ni as-sirat almustaqim, ni njia iliyonyoka iliyo sawa sawa. La udula li ahli sunna, maana yake hawatoki abadan, wala hawapindishi wala hawapindi wala hawakubali kutoka nje ya njia yao, njia ya mitume ambayo ni sirat almustaqim.
Qala siratu alladhina an'ama Allahu alayhim, ni njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, minan nabiyyin, miongoni mwa manabii, wasiddiqin, na masiddiqi waliosadikisha, miongoni mwa walulama washuhada, na waliokufa fi sabilillah wasalihin, na wa jumla ya waja wema. Hizi njia au hii njia ya hao sampuli nne: annabiyin wasiddiqin washuhada wasalihin. Annabii manabii, annabiyin, as-siddiqin waliowasadikisha hao manabii wakawaamini, washuhada ni wale waliokufa fi sabilillah na kwa ajili yake, wasalihin jamii ya waja wema. Hao wote mafungu manne na sampuli nne njia yao as-sirat al-mustaqim. Ahli sunna wal jamaa hawatoki nje ya njia hao, la udul. Udul maana yake kupinda na kutoka katika njia yao. Waqad dakhala fi hadhihi aljumla, nasema kwa hakika imeingia katika hii jumla, yani baina an-nafi wal-ithbat, imeingia katika hii jumla hii sentence ma wasafa bihi nafsahu wa wasafahu bihi rasuluhu, yani an-nafi wal-ithbat imeingia katika an-nafi wal-ithbat, na yale alijisifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala na amemsifu nazo mtume wake sallallahu alaihi wasallam, imeingia ndani yake ma wasafa bi nafsahu fi surati al-ikhlas, ni zile sifa alijisifu nazo ndani ya sura al-ikhlas allati ta'dilu thuluth al-Quran, sura al-ikhlas ambayo niko sawa sawa na theluthi ya Quran. Al-Quran thalatha athlath, juzu 30 au sio? Juzu 10 ya kwanza au za kwanza ni thuluthi moja, na zile 20 za katikati thuluthi ya pili, na 20 za mwisho ni thuluthi ya mwisho. Kwa hiyo qul huwa Allahu ahad sawa sawa na juzu ngapi? Juzu 10. Sawa? Kusoma qul huwa Allahu ahad mara moja ni sawa sawa na kusoma juzu 10 fil ajri was thawab, fil ajr was thawab. Lakini je, akisoma mtu juzu 10 na mtu amesoma suratul Ikhlas wako sawa fil amal? Ha? Yani mimi napata taabu, nasoma kuanzia asubuhi mpaka al-maghrib, jua linazama, linachomoza mpaka linazama, nikasoma juzu 10 kuanzia al-Fatiha mpaka sura at-Tauba, au kuanzia at-Tauba mpaka sura al-Ankabut, au al-Ankabut mpaka qul a'udhu birabbin nas. Ni sawa sawa na mtu anakaa hapa kidogo hata dakika ngapi, kashofuta kwa bwana, mimi sipati taabu, tayari nimesoma juzu, tena nikipiga mara mbili na kumaliza kabisa. La, yani fil ajri was thawab, Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia thawabu ni sawa sawa kusoma juzu 10. Lakini mtu ambaye anasoma juzu 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud anasema sisemi alif lam mim harf, la, lakini alif harfi moja, lam harfi moja, mim harfi moja. Walhasana bi'ashri amthaliha, hasana moja sawa sawa na mara 10 mfano wake mpaka 700 mpaka mara bila ya kiwango. Allah subhanahu wa ta'ala ukarimu wake anakupa bila hisabu. Hii ni ishara na dalili ya kwamba hii sura ina fadhila. Sasa anasema suratul Ikhlas allati ta'dilu thuluth al-Quran ni sawa sawa na thuluth al-Quran katika al-ajr wa thawab, si katika al-amal, katika al-ajr, ajr ujira na thawabu, haithu yaqulu, kwa sababu anasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Maana yake samad ha kusikia, sasa uwezo kusikia, mimi nina taabu katika kusikia. Ustaz, usinijibu mimi, nataka uwajibu wenzako mwenye kukusudiwa. Naam, Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wewe angalia ndani ya hii sura amekusanya baina an-nafi wa al-ithbat. Nini maana yake an-nafi? Kukanusha.
Kukataa, kupinga, al-ithbat kuthibitisha. Qul huwa Allahu ahad, nafi au ithbat? Ithbat, kuthibitisha kwamba Yesu subhanahu wa ta'ala yuko peke yake. Allahu samad, nafi au ithbat? Ithbat, ya kwamba yeye peke yake mwenye kusudiwa. Lam yalid, nafi, walam yulad, nafi, walam yakun lahu kufuwan ahad. Kuna qiraa kufuwan, na sisi tunasema kufuwan. Qalun anasema kufuwan, Abu Amr ad-Duri anasema kufuwan, Ibn Kathir anasema kufuwan, Warsh sina hakika. Almuhim kuna ambao wanasema katika Qur'an anasema kufuwan ahad, Asim anasema kufuwan. Nafi ithbat. Wama wasafa bihi nafsahu, na yale aliyesifu nazo, alisifu na nafsi yake, fi a'zami ayatin, katika aya tukufu zaidi kuliko aya zote, fi kitabihi, ndani ya kitabu chake. Na hii ni dalili ya kwamba aya za Qur'an kuna tofauti baina yake katika fadhili na katika daraja. A'zam aya ambayo ni tukufu kuliko aya zote, aya Al-Kursi. Ma huwa ad-dalil? Ni hadithi iliyothibiti katika sahih, hadith Ubay ibn Ka'b. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Ubay ibn Ka'b, ni aya gani katika Qur'an aya tukufu kuliko aya zote? Ubay ibn Ka'b akasema Allahu a'lam, kisha akasema ayatul Kursi. Allahu a'lam maana yake kama sikosei ni ayatul Kursi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga katika kifua chake, si kwa ajili ya kumpa hongera, akamwambia liyahnaka alilma Abul Mundhir, yani umepatia hongera kwa na elimu ewe baba yake Mundhir, alikuwa kunia yake Abul Mundhir. Sasa sije ukasema Abu imejulikana hapa mlimani, asilimia kubwa ni maabu abu, la. Mtume anamwambia Ubay bin Ka'b, liyahnaka alilm Abul Mundhir. Aba al-Mundhir, Aisha Umm Abdullah alikuwa hana mtoto. Kwa hiyo usiseme mimi bado sijaoa. Aisha alikuwa hana mtoto, anajiita Umm Abdullah wa Abdullah ibn Zubair, mtoto dada yake Asma, hakupata mtoto. طيب، حيث يقول الله لا إله إلا هو الحي القيوم، hapa nini? إثبات أو نفي؟ إثبات. Kwanza amethibitisha uluhiyya ya kwamba yeye subhanahu wa ta'ala ni mwabudiwa kwa haki, hakuna anayestahili kuabudiwa ila yeye. Al-Hayy amethibitisha sifa ya uhai. Al-Qayyum amethibitisha sifa ya usimamizi. Al-Qayyum usimamizi, kwa sababu ulimwengu usimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Qayyum la ta'khudhuhu sina, kuthibitisha ithbat au nafi? Nafi. La ta'khudhuhu, yani hakushikwi na usingizi. Sina, hana kawaida ya kupata usingizi. La ta'khudhuhu sina. Asina ni mwanzo wa kulala, yusamma nu'at, na nu'at yusamma sina. Ha, Allah subhanahu wa ta'ala kama hivi imamu anasinzia. La ta'khudhuhu sina, yani hakushikwi na usingizi, wala nafi nyingine hii, wala naum, wala kulala. Kuna mtu amelala ili tumpe mfano. Lahu ma fi samawati, ithbat au ithbat, yani vyake vyote vya mbinguni vilikuwa mbinguni ni vyake, wa ma fi al-ardh, vile vile viliomo vya ardhini milki yake, haki yake. Man dha alladhi yashfa'u indahu, ni nani ambaye anaweza kuombea mbele yake, anaweza akaomba kwa ajili ya mtu mwingine mbele yake? Hakuna, illa biidhnihi, isipokuwa biidhnihi. Man alladhi yashfa'u indahu ni nafi, yani hakuna anaiweza kumwombea msamaha maghfira mtu yote mbele ya Allah illa biidhnihi, ithbat, wa idhni yake ithbat. Sawa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ithbat, anayajua mustakbali wao na yaliyopita katika maisha yao, ni tafsiri miongoni mwa tafsiri yake. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ni kukanusha ithbat ya elimu yake.
Wala hawamzunguki kwa chochote katika elimu yake, hawamjui ukweli wa kumjua uhakika wake, illa bima shaa, isipokuwa kwa lile analolitaka yeye. Ni kitu kidogo sana. Wama utitum min alilmi illa qalila, mmepewa kidogo sana katika elimu. Wasi'a kursiyuhu, ithbat, kiti chake kimeenea mbingu na ardhi, samawati wal ardh. Allah subhanahu wa ta'ala na kiti. Sasa sije mtu akisema kiti gani sasa, kama kiti changu, tunaosema hapana. Sisi Ahlusunna wal Jamaa la yukayifun, hawataji namna, kaifia yake, shakli yake, sifa yake, hawajui kwa sababu ni ghaibu. Wala yumathilun, wala hawataji mfano wake, kwa sababu ukitaja kaifia yake, shakli yake au mfano wake, lazima uwe na ilmu, na hili swala la ghaib. Na sisi njia ya kujua mambo ya ghaib imma al-Quran au sunna, na njia ya kupata Quran au sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, kwa hiyo wahi umekatika, hakuna kujua ghaib baada ya kuondoka sallallahu alaihi wasallam. Nu'minu bil ghaib, sami'na wa ata'na. Kiti itakuwaje? Kwa maana Allah ana kiti kama hiki, kwa maana yeye anakaa kama hivi, kwa maana yeye ni muumbaji. Kiti kinambana, kinamkusanya muumbaji. La, hivi kuna baadhi ya wakundi wanaitakidi hivi katika zama zetu, al-Mu'tazila, al-Ibadiyya, Shia, al-Khawarij, wanaitakidi baada ya Ashaira. Asilimia kubwa katika ulimwengu ni Mashaira. Mashekhe wa Tanzania asilimia kubwa wanaitakidi itikadi ya Ashaira. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, kiti chake kimeenea mbingu na ardhi. Wala yauduhu hifdhuhuma, wala haimsumbui subhanahu wa ta'ala, haimpi tabu, haimpi shida kuhifadhi mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake. Wa huwa al-aliyyu, ithbat, yeye subhana aliye juu. Al-Ash'ari wanasemaje? Wanasema ukisema Allah yuko juu, maana yake sehemu ya juu ni kiumbe, sawa? Hizi sehemu kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, chini, hizi zote ni viumbe. Kwa hiyo wewe kusema Allah yuko juu, umemuingiza muumbaji ndani ya kona fulani, yani kiumbe fulani. Angalia akili zinafanya kazi vipi. Kwa hiyo haifai kusema Allah yuko juu. Ukisema chini, yale yale umeingiza ndani ya kibakuli fulani cha chini, haifai. Kulia hayupo, kushoto hayupo, ndani wanasema hayupo ndani ya ulimwengu, wala hayupo nje, wala hayuko juu. Ukisoma jinsi wanavyomsifu Allah katika vitabu vyao, mwenyewe anasema upuzi gani? Anasema Allah laysa bidakhil alalam, si ndani ya ulimwengu, wala bikhariji alalam, wala hayupo nje, wala fawq wala taht wala fi al-yamin wala fi al-shimal wala fi al-amam wala fi al-khalf wala fi al-khalf. Hasimami, hakai, hazungumzi, hacheki. Lakini laiti jaribu kutaja kusoma neno Allah na sifa zake ndani ya Qur'an, ametaja sifa zake baina an-nafi wal-ithbat. Allah la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum, ithbat. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, nafi. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa nafi, illa bi'idhnihi, ithbat. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ithbat. Wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi, ithbat. لا يحيطون بشيء إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، إثبات. ولا يؤوده حفظهما، إثبات. Kuthibitisha uwezo wake na kudra yake, wa huwa al-ali, ithbat, aliye juu, al-azim, aliye mtukufu, ithbat. Sasa yeye subhanahu wa ta'ala anasema aliye juu na anasema hayuko juu. Nini maana yake? Ni kupinga. Walihadha kana man qaraa hadhihi al-aya fi layla, na kwa hilo alikuwa au anakuwa mtu mwenye kusoma hii aya fi lailatin, katika usiku, lam yazal alayhi min Allah hafiz, basi anapata, anaendelea kupata hifdh na ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqrabuhu shaytan, na shetani hamsogelei hata mpaka yusbih, mpaka asubuhi. Wazi?
Abu Huraira shaytan alikuwa mara alikuwa msimamizi juu ya sadaka za Waislamu, nyumba ya sadaka. Siku tatu anakuja shaytan katika sura ya binadamu, mwizi anaiba, akamkamata. Baadaye akamwambia lazima nikupeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule shaytan akamwambia Abu Huraira, nikwambie dua ambayo ukisoma utapata hifdh kutokana na mimi mpaka asubuhi. Hamjui kama shaytan, kwa sababu anakuja katika sura ya binadamu. Akasema nifundishe, akamsomesha ayatul kursi. Asubuhi akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sadaka wa huwa kadhub, yule ni shaytan, alikwambia maneno ya haki na ukweli, hali ya kuwa yeye ni asili yake ni Mungu, lakini katika hilo kapatia. Wa qawluhu subhana, kauli yake mtukufu, watawakkal ala alhayy, mtegemee mwenye uhai, mwenye sifa ya alhayy, Allah subhana, ithbata alhayy, ithbat alladhi, ambaye la yamut, ambaye hafi. Siri nimalize, Nimeruka, sijaruka. Nyinyi ambaye mmeruka na kitabu chenu, ha? Nakwambia sijaruka mimi, chapa hiyo imeruka. Nataka kuonyesheni kitu hii hapa. Hii sehemu yote ni takriban chapa 7 zile nuskha chapa ya asili za kitabu Al-Wasitiyya. Kitabu kimechapishwa na grupu la masheikh wa Madina, wamekusanyika wakakusanya vitabu hivi ambavyo viko nyuma. Ni takriban wamekusanya vitabu ni kama 4, 7, 11, 15, 18. Vitabu 18 wamevifanya tahqiq na utafiti na uchunguzi, wakaangalia sehemu ya makosa, wakaangalia sehemu ya hivi, alafu wakachapisha vitabu kisha wakagawa. Mimi nikapata nusu hii. Sauti na hizi zimetoka Misri, wachapishaji ni watu wafanya biashara. Wewe chapisha tu kulia, kushoto, juu, wamefitika, haijafitika, ndio maana vitabu vinakuwa vingi kama hivi, lakini ukitafuta ukipata, kwa sababu wanachapisha kwa ajili ya wanafunzi wao, na kuna baadhi ya nusa zinatoka kwa wale wako jirani, aliyebahatika anapata. Mimi kuna shekhe mtu Madina kutoka Madina alinipa hizi zawadi. Kwa hiyo naomba msiniambie umeruka, sema tumeruka, naendelea. Utaikuta chini yake. Watawakkal ala alhayy, mtegemee Allah mwenye uhai, ithbat alladhi la yamut, ambaye hafi. Wa qawluhu, na kauli yake, huwa alawwal. Umeridhika sasa hivi? Hayo sio na haraka. Huwa alawwal, ithbat, yeye subhana, mola wa mwanzo, wa mwanzo bila mwanzo, sawa? Mwanzo wake hauna mwanzo. Wal akhir, na wa mwisho bila mwisho. Al-zahir, aliye juu. Al-batin, aliye jirani na viumbe wake, yani hakuna kinachofichikana kwake. Katika baadhi ya tafsiri al-batin, mwenye kujua mambo ya siri zote, hakuna siri au chochote kinachofichikana kwake subhanahu wa ta'ala. Tafsiri ya al-batin. Wa huwa bikulli, kwa kila shay'in, kitu, alim, ni mjuzi. Wa qawluhu wa huwa al-alim al-hakim, na kauli yake yeye subhanahu al-alim, ni maana yake ustadh, ni maana yake al-alim mjuzi. Al-hakim, ustadh, maana al-hakim, al-hakim, hakim, hikma, mwenye hikma. Hii ni tafsiri. Tafsiri ya pili, al-hakim alikuwa hakimu, yani hakimu mwenye hukumu juu hukumu waja wake, yani hakimu, hakimu na hakimu, hakim min alhikma na hakimu mwenye kuhukumu waja wake. Yote hizi maana mbili zinakuja katika neno la alhakim. Hakim kutokana na hikma na hakim kutokana na kuhukumu. Alalim alkhabir, hii sehemu ni kipengele katika aya, mwisho wa aya. Alalim ni mjuzi, alkhabir kadhalika ni mjuzi.
Mwenye kujua habari za waja wake, khabir, mwenye kujua habari za waja wake. Ya'lamu ma yaliju, anayajua yanayoingia fil ardi, yaliyozama katika ardhi na tumbo lake na ndani yake. Yali yadkhul, kutokana na mbegu, kutokana na viumbe, kutokana na wadudu, kutokana na vitu ambavyo hata kwetu sisi wanadamu hatuvijui, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Wama yakhruju minha, na yanayotoka kutoka katika ardhi pia anayajua subhanahu. Wama yanzilu minas samaa, na yanayoteremka kutoka kwa mbingu katika mbingu. Wama ya'ruju fiha, na yanayopanda kuelekea kwake subhanahu wa ta'ala, kutokana na malaika, kutokana na viumbe ambao hatuvijui, hatuvifahamu, na vile vile kutokana na amali zetu sisi, kwa sababu hata al-a'mal zinaelekea kwake. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye subhanahu maneno yaliyo mazuri yanapanda. Wal-'amalu as-salih yarfa'u, na matendo mema yanapandisha kwake. Tayib, hizi sio dalili kwamba Allah yuko juu. Angalia, anasema wama ya'ruju fiha, la tutakuja kuisoma leo. Wa indahu mafatihul ghaib, hizi zote sifa zake subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ukitaka kumsifu Allah, wewe soma hizi aya. Mtu anakuambia nipe sifa za Mola wako, msomee hizi aya. Sio anakuambia hayuko juu, hayuko chini, hayuko pembeni, hayuko katika kona, hayuko ndani ya tumbo la ardhi, hayuko ndani ya, hayuko hivi, hayuko sayansi inasema hivi, sayansi inasema hivi. La, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa zake. Tayeb, tunaendelea, anasema wa indahu mafatihul ghaib, kwake yeye subhanahu wa ta'ala ujuzi wa mambo ya ghaibi na siri zake, ufunguzi na kupunguza ghaibi. Wazi, anamiliki yeye subhanahu wa ta'ala funguza ghaib, siri za ghaib. La ya'lamuha, hakuna anayejua zile siri au anazifahamu. Nafi illa hu, isipokuwa yeye. Ithbat, anakanusha kujua elimu ya ghaibu na siri zake na ufunguo zake kwa viumbe, kisha anathibitisha kwake yeye mwenyewe subhanahu. Qala wa ya'lamu ma fil barri, ithbat, anajua yaliyo barani, katika bara, katika nchi kavu, wal bahri, na katika bahari, baharini pia anayajua. Wazi. Wama tasqutu min waraqatin, na halidondoki jani katika majani ya ulimwengu. Hakuna jani linadondoka katika ardhi isipokuwa illa ya'lamuha, ithbat. Wala habatin, wala punje, fi dhulumati al-ardhi, katika giza, katika magiza ya ardhi, magiza makali katika dunia ya ardhi hii, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaifahamu, analifahamu. Wala ratbin, wala kilichokuwa laini, rutubika, kilichorutubika laini, wala yabisin, wala kigumu kikavu, illa fi kitabin, isipokuwa katika kitabu kimeandikwa, kinajulikana, kinafahamika kwa mahesabu, kwa sifa zake, kwa wakati wake, kwa almuhimu, kwa utaratibu ambao unajulikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mubin, kitabu kilicho wazi, wazi, unajulikana, kinajulikana na kinafahamika kwake subhanahu wa ta'ala. Walihadha, na kwa hilo, kwa ajili ya hilo, kana man, nimerudi nyuma, wama tahmilu min untha, na mjamzito mwanamke habebi ujauzito wake, ma tahmil, mimba yake, wala tawa, wala hajifungui, illa biilmihi, isipokuwa chini ya ujuzi wake. Amebeba watoto wawili au watatu, sijui kuna zaidi ya watatu sasa hivi. Nasikia kuna science ya kisasa sasa hivi, sijui anatumia njia gani, mwanamke anaweza akabeba kama paka watoto wanne, watano, sita. Hamjawahi kusikia? Mimi nisikia wallahi. Sio nakwenda kwenye madokumenti, si fani yangu, nataka kuleta mambo ya ajabu, lakini nasikia kuna science fulani wanatumia system fulani, Badala ya kubeba mtoto mmoja anabeba wanne. Almuhimu asitoke nje mada. Anabeba watoto wawili, watakuwa wote watoto wa kiume au wote wa kike, au dhakar wal untha, kiume wa kike. Wataishi miezi mingapi ndani ya matumbo yao, watazaliwa wakati gani, saa ngapi, kwa njia gani, atajifungua salama kwa operation. Kullu shay'in bi'ilmihi, kila kitu kinafanyika kwa ujuzi wake na chini ya elimu yake subhanahu. Wa qawluhu lita'lamu anna Allah, ili mfahamu na mjue kwamba Allah ala kulli shay'in qadir. Wasije wakasema inakuwaje nyinyi mnasoma Allah wanashuka. Nafikiri mshai kusikia falsafa ya jambo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi inasema, hadithi Abi Hurairah fi sahihain, yanzilu rabbuna kullu laylatin hina yabqa thuluth al-layl al-akhir, ya kwamba Allah anashuka kila usiku kuelekea mbingu wa dunia, kila theluthi ya mwisho katika usiku inapobakia theluthi ya mwisho anashuka Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu wa dunia, anaanza kusema hal min mustaghfirin faaghfir lah, kuna anayetaka msamaha nimsamehe. Hal min da'in faastajiba lah, kuna anayetaka kuniombea nimjibie dua yake. Hal min ila akhiri. Wanasema sasa inakuwaje huku Tanzania usiku wetu Marekani ni mchana, kwa hiyo Japani itakuwa sijui saa ngapi, Latin America sijui itakuwa ni time gani, Urusi sijui itakuwa time. Kwa hiyo inakuwa ni kazi yako kupanda kushuka, kupanda kushuka, kupanda. Sio kazi yako wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, na akili yako imefikia hapa katika vurugu kama hizo. Hata usiende mbali utakufuru. Si kuna watu wanasema hivi, aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen, ndio sasa inakuwaje Marekani inakuwa yani wanampima Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali za dunia na akili zetu. Mara kwa mara nasoma hapa darasani na wanafunzi hapa ya kwamba wewe angalia, tunasoma kwamba mtu akizikwa, wakiteremsha mchanga juu yake, wameweka kwenye mwanandani, wanaanza kumwombea dua. Mtume anasema mwombeni ndugu yenu dua. Sasa hivi anaulizwa, malaika wanakuja, wanamkalisha, wanaanza kumuuliza Mola wako ni nani, mtume wako ni nani, dini yako ni dini gani? Sasa nawaambia sasa kiakili atakaa vipi? Na sisi tumetengeneza mwanadani pengine shibri moja au ni usawa wa ubavu wake, kwa sababu sisi tunamlaza ubavu, anashuka hivi sio hivi. Sasa atakalishwa vipi? Alafu ataulizwa kwa njia gani? Hakuna nafasi hata sentimita ngapi, hakuna nafasi, kwa sababu tulishindilia kwa mchanga. Kwa hiyo akasema Rabbi Allah, mchanga unapiga unaingia katika mdomo wake, ataweza kuhema kiakili. Huyu fil janna kaburi lake liko jirani, wa huyu fil nar kaburi lake liko jirani. Sawa? Lakini jaribu kufukua uangalie hali yake, utamkuta kuna dalili ya neema. Na sisi tunasoma katika hadith mu'min kaburi lake linatanuliwa, alafu kuna dirisha linafunguliwa mpaka pepo inamjia katika upepo wake na harufu yake na manukato wake, anaangalia nyumba yake katika pepo na malhurul ain wake zake na familia yake. Lakini ukiangalia kujaribu hamna kitu, kwa sababu ni jambo mambo ya ghaibu. Usipime mambo ya ghaibu kwa akili za dunia, na ndio maana sisi fi dunia hatuwezi kumuona Allah. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kutokana na udhaifu wetu. Lakini fil akhirah Allah subhanahu wa ta'ala anabadilisha hali za waja wake, anawapa uwezo wa kumuona. Illa waovu wanasema kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Anaapa Allah ndani ya Qur'an kwamba waovu watazuiliwa na swala la kumuona Mola wao fil janna kwa kiyama. Sababu anaonekana katika sehemu mbili, katika uwanja wa hisabu na vile vile sehemu ya pili katika pepo. La, jua sasa hivi ni kali sana. Wewe jaribu katika time ya saa 5 saa 6 wakati wa jua kali hakuna mawingu, alafu jaribu kuangalia.